Hii ni Misana Media nikiripoti kutokea Tabora, ambapo hii leo mamlaka ya mapato mkoa wa Tabora imesema itaendelea kutoa elimu ya kila aina mpya ya mfumo wa malipo ya kodi yatakapotokea ili kumjengea uwezo mwananchi kulipa bila usumbufu. Akizungumza na Misana Media baada ya semina kuwajengea uwezo wa kutumia ritani ya kodi ya zuio kwa wakaguzi na wakaguzi wa hesabu kutoka taasisi za serikali mkoa wa Tabora, afisa elimu na huduma kwa mlipakodi mwandamizi mkoa wa Tabora Zake Wilbard Rwehize amesema moja ya changamoto iliyopo kwa sasa kwa mlipakodi ni mfumo mpya uliopo unaotumika kulipa kodi kwa taasisi za serikali.
Kwa mara ya pili, kwa vile tuliwahi kufanya semina hizi mwezi wa pili kwa kuwaalika walipa kodi, washauri wa kodi na wakaguzi wa hesabu, lakini kwa namna moja au nyingine watu wote hawakuweza kuhudhuria. Na badala yake wamejikuta wanakwama kuendelea kutuma ritani zao kwenye mfumo mpya. Kwa hiyo kuendelea kuleta maombi kwamba wanahitaji wafundishwe jinsi ya kutumia mfumo huu, na sisi bila hiana ni moja ya kazi yetu. Tumeamua kurudia, na leo tulikuwa na watumishi wa taasisi mbalimbali za serikali, hasa hasa mashule, dispensary na vituo vya huduma na zahanati mbalimbali ambao ndio wamehudhuria semina hii, hasa hasa wakiwa na nia ya kujifunza kutuma ritani za kodi ya zuio, kazi ambayo tumeifanya kwa ufanisi mkubwa, na tunategemea compliance ya hali ya juu ya baadaye.
Aidha, Rwehize amewataka wanufaika wa semina hiyo kwenda kutekeleza waliofundishwa ili waweze kuzipunguzia taasisi zao kupigwa faini na TRA bila kuwa na ulazima wowote.
Tunategemea kwamba watakwenda kutimiza wajibu wao wa kisheria wa kutuma ritani kwa wakati, na tumejaribu kuwaeleza ukweli kwamba unapochelewesha ritani utasababisha taasisi yako kupigwa faini ambayo hiyo inalipwa na taasisi yenyewe, wakati kodi ya zuio ni kodi uliozuia kutoka kwenye malipo ya mtu. Kazi yako ilikuwa ni kuituma tu kwa wakati TRA. Kwamba tunapowaalika kwenye semina mbalimbali wajitahidi kuhudhuria. Tunakuwa tuna jambo la msingi la kuwaeleza na lenye nia njema. Ujue TRA kazi yake ni kukusanya kodi, sio kukusanya adhabu na faini. Adhabu na faini ni virusi kwenye biashara za wafanyabiashara. Kwa hiyo wajitahidi kufika ili wapate elimu, ili waweze kufuata sheria na taratibu, waweze kuepuka hizo faini kwenye biashara zao.
Kwa upande wake, afisa kodi wilaya ya Nzega Ndesambulo Mboya, ambaye pia alikuwa mwezeshaji wa semina hiyo, amesema hii ni moja ya njia itakayotumika kuondoa malalamiko yaliyokuwa yakitolewa na mlipa kodi kuhusu mfumo huo mpya.
Kulingana na uhitaji wa mafunzo haya ya mfumo mpya wa upgraded e-filing, kutokana na wadau wengi wa taasisi za umma hawakuwa na uwezo wa kuweza kuingia katika huu mfumo, ilibidi turudie mafunzo kwa mkoa wa Tabora. Na kama tulivyoona hali ya uitikiaji ilikuwa ni mkubwa sana, walipa kodi waliokuja wadau ni wengi mno, na tumeanza jinsi ya kupata TIN namba, jinsi ya kujisajili kuingia kwenye mfumo na ritani mbalimbali ambao wanatakiwa kufaili walipa kodi. Na ritani ambayo ilikuwa pendwa kwa sababu hizi taasisi za serikali mambo ya pay as you earn, SDL na vitu vingine yanafanyika makao makuu, namaanisha kwa kwenye mfuko wa hazina kule hawakuwa na haja hayo mafunzo. Walikuwa na haja ya mafunzo ya kodi ya zuio, jinsi ya kuwasilisha ritani ya kodi ya zuio. Tumeona jinsi ya process ya kuweza kuingia kwenye mfumo, mpaka mtu anaingia kwenye mfumo, anaenda kusajili zile transaction ambazo anataka kuzikata kodi ya zuio. Wanufaika wameelewa mfumo na tunategemea TRA tutakusanya kodi ya zuio kwa sababu hatakuwa na changamoto tena za kusingizia kwamba hawezi kuingia kwenye mfumo. Kwa hiyo watabusti makusanyo yetu katika mkoa wa Tabora. Kwa mfano, unakuta mtu alikuwa anatakiwa aliwasilisha ritani ya mwezi wa tatu, lakini mpaka leo hajawasilisha. Inamaanisha kwamba makusanyo ya mwezi wa tatu yalikuwa pungufu. Lakini kwa kuweza kujua kuingia kwenye mfumo, kwa watasajili yale malipo na tutapata nini? Mapato.
Tukiachana na mwezeshaji Ndesambule Mboya, na baadhi ya wanufaika wa semina hiyo wamesema licha ya mafunzo hayo kuwa na tija, lakini wameomba TRA kujenga utaratibu wa kutoa mafunzo ya aina hiyo kila mara.
Mimi naitwa Mwalimu Bujash Mani, ni mwalimu wa shule ya msingi Majengo. Binafsi niseme nimenufaika na mfumo huu wa TRA wa taxpayer kwa sababu sisi kwetu umekuwa ni rahisi, kwa maana badala ya kutembea na zile cheki ambazo tulikuwa tunaandika kuwapelekea wao, Maanake sasa hivi tunafanya kwa mfumo online moja kwa moja. Kwa maana hiyo hata kama nimelipa labda wale watu 10 au 15 au watu watatu, na uwezo wa kuingiza data zao online moja kwa moja, nikaomba control number, nikapewa, nikalipa bila usumbufu aina yoyote. Kwa hiyo sisi kwetu tumeona ni nafuu sana na imetupunguzia ule mlolongo wa kutoka kazini kwenda TRA kwa ajili ya kufanya malipo. Mimi nadhani semina kama hizi zifanyike mara kwa mara, angalau hata mara tatu kwa mwaka. Yaani kila baada ya miezi mitatu tunafanya ili tuweze kukumbushana tulikwama wapi, tunatakiwa twende wapi, ili angalau wale ambao hawakuweza miezi mitatu iliyopita basi miezi mitatu ijayo waweze, na hawa ambao wameweza vizuri, manake miezi mitatu ijayo wawe ni mabalozi wazuri, kwa sababu taasisi ni nyingi, na sisi kama walimu leo unaweza ukawa mwalimu wa fedha, kesho sio mwalimu wa fedha. Akiingia mtu mwingine akikutana mafunzo yale ananufaika nayo zaidi.
Bwana, hizi ni hesabu za Misana Media kutokea Tabora, Tanzania. Mimi ni Benedicto Misana.